Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Karibu sana. Watu tumekuwa tukisubiri sana na kujiuliza ni kitu gani ambacho usiku wa leo unatuletea, ni kitu gani hasa ili watu wajue.
Mimi nadhani ndo kwanza nimefika.
Ehe.
Utajua tu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unataka mpaka tufike ndani.
Yeah.
Zile picha ambazo tunaziona Instagram ukiwa na mzungu, ni ndoa kweli ama ni kitu gani?
Hiyo ni personal life yangu, siwezi kuzungumzia.
Irene, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba unakuwa unawapa watu booster wasanii wakubwa ili wafikie sehemu fulani and then unaachana nao, kwa sababu hii inasemekana ni ndoa yako ya tatu tangu umeanza kuolewa. Hebu tuweke sawa, ongea na mashabiki kuhusiana na hilo.
Hamna ukweli kwenye hilo.
Lakini pia juzi nimekusikia kwenye interview ukisema kwamba unamlipia mtoto wako gharama ya dola 8,400 zaidi ya milioni kama 18 na kuendelea. Watu wanajiuliza hizi pesa Irene anazitoa wapi? Hebu aweke sawa pia.
Nafanya kazi.
Hatuoni movies, hatuoni nini, ni kitu gani ambacho Irene anakifanya hasa, labda kuna biashara.
Mimi ni mfanya biashara. Yeah, ni msanii lakini pia ni mfanya biashara.
Okay. Lakini hatuioni wala hatuoni ukiposti, labda ni biashara gani, labda mashabiki zako waweze kufahamu.
Biashara nazo nyingi sana. Nadhani mnajua kwamba na lounge inaitwa Last Minute.
Okay. Yes.
Nyie wote mnafahamu. Lakini na vitu vingine vingi sana navifanya. Nadhani
Irene Sola.
tutaongea baadaye.